Enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike kaunti yetu ya Narok hapa siku ya leo. Asanteni sana. Wacha tena nirudie yale mambo nilisema wakati tulikuja hapa, niwashukuru watu wa Narok kwa kura zenu na kwa maombi yenu ndio tukaweza kuunda serikali ya Kenya pamoja na nyinyi. Mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo kazi ya uchaguzi ikimalizika, ile kazi inafuata ni ya maendeleo. Si ni kweli? Ama tulisema ya maandamano ndio itafuata? Si tulisema ni ya maendeleo ndio itafuata? So mimi nimefika hapa tena kwa mara nyingine kwa shughuli hiyo ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Narok ikiwa katikati. Na mnajua hii mradi ambayo tumekuja hapa leo tulianza pale nyuma. Tuko na miradi kama hii 38 Kenya ambayo tunatumia zile zinaitwa small towns, na tulipata pesa karibu shilingi bilioni 40 ya kufanya hii kazi. Hapa Narok hii mradi ni karibu shilingi bilioni 1 na laki nane, 1.8 billion Kenya shillings ambayo tumeweka kwa hii mradi. Ile 1.2 billion tuliweka kwa mradi ya maji ambayo tayari tulikuja tukaifungua. Na mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba miji yetu madogo ama miji ya katikati kama vile Narok Town tunaanza kuipangia ile services ambayo itatusaidia wakati town inakuwa. Pia tuko na services ya hiyo mji, ndio muweze kuwa na mji msafi na mji mwenye iko na services ya kutosha ya kushughulikia mambo ya town. Leo nimefurahi ya kwamba hii mradi imekamilika. Ilikuwa ni mradi wa maji ya Narok Town na hii mambo ya sewerage ya Narok Town. Bado tuko na matatizo makubwa ya maji hasa katika Narok County. Ile maji tuko nayo ni karibu only 25% ya ile maji ambayo tunahitaji kwa matumizi ya wananchi, matumizi ya mifugo na hasa mambo ya irrigation. Na kwa sababu hiyo, katika mpango yetu vile niliwatangazia pale mbele, mbali na kufungua hii mradi, tuko na miradi mingine sasa ya maji ya Narok County. Na wizara yetu ya maji nimewaamurisha waketi chini na serikali ya county ya Narok ndio tuweze kuwa na priority list ambayo tutashughulikia kwa ushirikiano na development partners, serikali yetu ya kitaifa na serikali ya county, ndio tuhakikisha kwamba maji inapatikana katika Narok County. Mbali na hii mradi wa Narok Town, tuko na mradi mwingine wa kule Lolgorian. Tumeweka pale milioni 400 ya maji na sewage ya Lolgorian Town. Tuko na mradi mwingine wa Kilgoris Town, pale tumeweka milioni 650 ya kutengeneza maji ya town ya Kilgoris pamoja na sewage system ya Kilgoris. Pengine baadaye mwaka huu zitakamilika na nitaenda kupanga ili tufungue na tuhakikishe ya kwamba town zile zingine kama Nairaga Engare hapa juu na zile town zingine pia tunazipangia. Hiyo miradi yote ya maji na miji yetu, pia lazima tuwe na mpango ya maji ya wananchi ya matumizi mashambani. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok ya kwamba katika mpango yetu ya kuanzia mwaka huu kwenda mwaka ujao, tayari tumeweka pesa kiasi katika budget yetu ya Narok County. Tumeweka shilingi milioni 300 ya kupanga mambo ya maji, vile tutaifanyia survey, vile tutaifanyia feasibility study, vile tutafanyia design, ndio tuwe na mpango maalum ya mambo ya maji ya Narok County. Katika hiyo mpango tuko na maji ya dam ya Upper Narok ambayo iko katika program yetu Katika mpango wa PPP. Tuko pia na dam ambayo tunataka kujenga pale Suswa. Tuko na dam ambayo tunataka kupangia Nairaga Engare. Tuko na dam ambayo tumepangia kule Ololunga. Na tuko na dam ambayo wizara yetu ikiungana na county watapanga ambayo italeta maji Narok West na Narok South. Tunaelewana? Na hiyo mpango yote iko katika taratibu yetu, kwa sababu tunataka kuongeza maji ambayo inakuja katika Narok County, maji ambayo mtatumia katika miji yenu, maji ambayo tutatumia kwa mifugo na maji ambayo tutatumia pia katika kuendesha mambo ya irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoke katika shida ya njaa. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba kule mashinani hatushughuliki peke yake na mambo ya miji, pia mashinani. PS wetu yuko hapa, watashirikiana na wabunge, watashirikiana na ma MCA. Tuko na mpango ya kujenga zile dam ama pans ya maji 3,800 Kenya, 3,800 pans and micro dams. Katika hiyo mpango ni kuhakikisha kwamba mifugo yetu itakuwa na maji. Mnaelewa ya kwamba last year tulikuwa na hiyo mpango, sasa tumeiweka katika kiwango ya pili kuhakikisha kwamba maji itapatikana ya mifugo especially, hasa kule nyanjani, mashinani, kila ward, kila sub county iwe na hiyo mpango ya dams, na tutaketi chini na wabunge wenu, tutaketi chini na county government yenu ya hapa Narok, ndio tuweze kukubaliana priority iko sehemu gani, ndio tuweze kushughulikia hiyo kazi ya kuwa na maji katika Narok County. Vile vile mimi nataka niwashukuru wakulima wa hapa Narok. Nimepata taarifa hapa, memorandum ya wakulima wa hapa, wamesema mambo ya barabara. Mimi naelewa ya kwamba kuna barabara tulianzisha, zingine zikakwama, na nimesema kabla hatujaanzisha barabara zingine, zile zote zilikwama, tunazikwamua, tunajenga, tunakamilisha. Alafu sasa tutaingia hiyo awamu ya pili.